Fahamu Mtakatifu Porfiri Askofu. Kila ifikapo Februari 26 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Porfiri Askofu. Porfiri alikuwa Myunani kwa kuzaliwa. Aliishi maisha ya ufukara ambao Yesu aliufundisha katika Injili. Alijiunga na utawa wa Wakapweke na kuishi jangwani kwa miaka 5. Baadaye alikwenda kuishi karibu na mto Yordani nchini Israel ili aweze kutembelea mahali patakatifu na pia apate fursa nzuri ya kusali na kufunga. Akiwa na miaka 40, askofu mkuu wa jimbo kuu la Yerusalem alimpa daraja la upadre na baada ya muda mfupi alimpa uaskofu akaongoza jimbo la Gaza nchini Israel. Mtakatifu Porfiri aliweza kuwaongoza watu wengi wakashika imani ya kweli kutokana na mafundisho na miujiza yake. Alipata upinzani mkubwa kutoka kwa wapagani waliotaka kumuua kwa sababu aliwakemea kwa kuabudu sanamu. Wapagani hawa walipotaka kumkamata, alijificha chumbani kwa mama mmoja mzee aliyemkaribisha vizuri, akimletea mahitaji yote muhimu. Mama huyu mzee alimwambia kuwa anatamani sana kuwa Mkristo. Askofu akaagiza afundishwe na mwishowe alibatizwa. Mtoto wa mama huyu aliyeitwa Irene alipokuwa, Askofu Porfiri alimuuliza kama anataka kuolewa, akimwahidi kumtafutia mchumba na kumpa mali. Irene alimjibu askofu kuwa amekwisha mchagua Yesu Kristo awe mchumba wake na hivyo hahitaji mchumba mwingine. Porfiri alifurahi sana akimsifu Mungu kwa kuona jinsi neema ya Mungu ilivyogeuza roho za watu. Irene alidumu katika nadhiri yake ya ubikira mpaka kufa kwake. Baadhi ya watu humheshimu Irene kama mtakatifu sambamba na Mtakatifu Porfiri. Porfiri aliaga dunia mnamo mwaka 420. Naam, mtazamaji na mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, tuangazie mambo makuu mawili tunayoweza kujifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Porfiri Askofu. Jambo la kwanza, uvumilivu na imani thabiti. Mtakatifu Porfiri alikabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na upinzani mkubwa kutoka kwa wapagani alipokuwa akihubiri imani ya Kikristo. Lakini licha ya mateso na ugumu wa maisha, hakukata tamaa, bali aliendelea kusimama imara katika imani yake, akionyesha kwamba uvumilivu na imani thabiti vinaweza kushinda majaribu yote. Jambo la pili, upendo na unyenyekevu. Alijulikana kwa upendo wake kwa maskini na wenye shida. Aliwasaidia kiroho na kimwili, akionyesha mfano wa jinsi Mkristo anavyopaswa kuishi kwa unyenyekevu na kuwahudumia wengine bila kujali hali zao. Upendo wake kwa watu ulionyesha jinsi tunavyopaswa kuishi kwa kuiga maisha ya Kristo. Kwa ujumla, msikilizaji na mwanafamilia, maisha ya mtakatifu huyu Porfiri yanatufundisha kuwa na uvumilivu katika imani na kuonesha upendo wa kweli kwa wengine. Mtakatifu Porfiri Askofu, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.